Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ukikunja jamvi hii leo, Tanzania yasema UN ijitathmini, hali kadhalika wanachama wake ili ukidhi matakwa ya kuanzishwa kwake. Afrika yatakiwa kuwekeza zaidi katika mifumo ya kuepusha upotevu wa chakula. Na leo basi mashinani tunakwenda Ikungi mkoani Singida nchini Tanzania. Kunani huko? Karibu. Ujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumanne ya tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku ya leo. Mjadala mkuu wa mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 75 unafunga pazia leo Jumanne, ambapo miongoni mwa nchi za Afrika zitakazohutubia ni Tanzania, ambayo imesema ujumbe wake mkuu kwenye jukwaa hilo ni kueleza kuwa bado ina imani kubwa na chombo hicho chenye wanachama 193. Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa UN News Kiswahili, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Profesa Kenneth Gastorn, ambaye ndiye atasoma hotuba hiyo kwa niaba ya Rais John Magufuli, amesema.
Ujumbe mkubwa kwanza ni huo kwamba sisi tuna imani na Umoja wa Mataifa kama chombo ambacho kinaweza kuratibu shughuli za nchi zote duniani, kama chombo muhimu ambacho kwa kweli ndo kama bunge la dunia tunapoenda kwenye Baraza Kuu, General Assembly, ndo kama bunge la dunia. Kwa hilo ni moja. Lakini pia ni muhimu kusisitiza kwamba Umoja wa Mataifa ujitathmini, na sisi kama wanachama wa Umoja wa Mataifa lazima tujitathmini katika level ya nchi, katika level ya umoja wetu. Tukishajitathmini ili tuweze kuwa na uhalisia na kuweza kusaidia Umoja wa Mataifa kuweza kutekeleza majukumu yake kama yalivyoainishwa katika chata yake.
Akazungumzia pia hoja ya Afrika kuhusu Umoja wa Mataifa akisema,
Tunakwenda na ujumbe kwamba kama Afrika tuna mapendekezo ya maboresho ambayo tungependa sana Umoja wa Mataifa tuweze kuyafikiria na tuweze kuipa nafasi Afrika katika kuboresha mifumo ya kiutawala ndani ya Umoja wa Mataifa. Lakini pia ni wakati mwingine ambapo sisi kama nchi ni muhimu pia tukaweza kutoa mchango katika baadhi ya mambo makubwa sana ya kimataifa yanayoendelea hapa duniani, ambayo tuna michango mingi katika misimamo yetu, katika sera zetu za mambo ya nchi za nje na maslahi yetu. Na kama nilivyosema, ni chombo ambacho kwa kweli kila nchi inatakiwa kulinda maslahi yake.
leo ikiwa ni maadhimisho ya kwanza ya siku ya kimataifa ya uelimishaji kuhusu upotevu na utupaji wa chakula, Umoja wa Mataifa umetoa wito hususan kwa nchi za Afrika kuongeza juhudi za kuchagiza sekta binafsi kuwekeza katika kupunguza upotevu na utupaji wa chakula. Kwa vipi basi? Jason Nyakundi anakusimulia zaidi.
Katika ujumbe maalum wa siku hii, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limesema upotevu wa chakula umeongezeka hasa wakati huu wa janga la corona au COVID-19, na linakadiria kwamba katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara unasababisha hasara ya dola bilioni 4 kila mwaka. Mkurugenzi mkuu msaidizi na mwakilishi wa FAO katika kanda ya Afrika, Abedi Haile Gabriel, amesema janga la COVID-19 limekuwa ni kengele ya kutuamsha kutambua haja ya kufanyia mabadiliko mifumo yetu ya chakula na kuifanya iwe na ufanisi na endelevu kwa watu na dunia yetu. Ameongeza kuwa kukabiliana na upotevu na utupaji chakula, hususan upunguzaji wa upotevu wa chakula baada ya mavuno barani Afrika ni muhimu katika kufikia lengo la kutokomeza njaa. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiongeza sauti yake katika tatizo hilo la upotevu na utupaji wa chakula, amesema ni kosa la kimaadili katika dunia ambayo ina chakula cha kutosha kulisha watu wote kila mahali, lakini bado watu milioni 690 wanaendelea kulala njaa na wengine bilioni 3 hawawezi kumudu chakula bora. Amesisitiza kwamba changamoto hiyo pia inaathiri mali asili kama maji, udongo na nishati, bila kutaja nguvu na muda wanaotumia binadamu kuzalisha chakula. Guterres amesema hofu ya kimataifa ni katika utimizaji wa malengo ya maendeleo endelevu namba 2 la kutokomeza njaa na namba 12 linalotaka kupunguza upotevu na utupaji chakula kwa 50% ifikapo mwaka 2030. Hivyo ametoa wito wa hatua zaidi kuchukuliwa kote duniani ili kufikia malengo hayo. Barani Afrika, upotevu mkubwa wa chakula hutokea zaidi kati ya muda wa mavuno na mauzo. Ni kiasi kidogo sana hupotezwa na watumiaji baada ya kununua chakula hicho. Miongoni mwa sababu kubwa zinazochangia upotevu wa chakula Afrika ni ukosefu wa mfumo wa baridi wa kuhifadhi vyakula hasa vinavyoharibika haraka, uhaba wa maghala ya kuhifadhia chakula kwa muda mrefu na ujuzi mdogo wa mchakato wa usindikizaji vyakula miongoni mwa jamii za wakulima wadogo wadogo.
Punde ni mashinani. Leo tuko wilayani Ikungi mkoani Singida nchini Tanzania, ambako UN Women na UNFPA wamezindua mradi wa kuwawezesha wanawake na wasichana ili kufikia usawa wa kijinsia. Baki nami.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa mbalimbali, picha, makala na sauti, na unaweza vile vile kupakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP linasema hali ya kibinadamu nchini Sudani Kusini inaendelea kuzorota kila uchao, wakati huu ambapo wimbi la njaa likienea katika nchi hiyo ambayo ina mgogoro, mvua kubwa na mafuriko ambayo pia yanavuruga upatikanaji wa chakula kwa watu. Ahimidiwe Olotu amefuatilia hali hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Mvua kubwa zimesababisha mito kujaa maji na hivyo kusababisha mafuriko katika eneo kubwa la makazi ya watu katika maeneo ya White Nile na pia kuua mifugo ambayo ni chanzo kikuu cha maisha ya watu katika jimbo la Jonglei. Gari ambalo linaweza kupita katika barabara zilizofunikwa na maji ni gari hili maalum la WFP ambalo limetengenezwa mahususi kumudu hali mbalimbali. Kwa upande wa wananchi, njia iliyobaki ni kukanyaga kati ya maji au kupanda mtumbwi. Zaidi ya watu 700,000 kote Sudan Kusini wameathiriwa na mafuriko tangu mwezi Juni, na WFP imetoa msaada kwa watu wapatao 500,000 hadi kufikia mwezi Agosti. Adol Kurwakwei, mama wa watoto 7 ambaye amefurushwa na mafuriko na sasa anaishi Bor kwa lugha ya Dinka, anasema.
Ana ran che nyen ngong an chen bai mo wo ke mo pan chol Mathiang.
Katika kijiji nilikotoka kinachoitwa Matiang, mafuriko yalikuwa makubwa, yaliharibu kila kitu. Yaliharibu nyumba zetu, yakaua ng'ombe wetu, mazao yetu na kila chanzo cha maisha. Tumekuwa hapa takriban mwezi mmoja na hatujapokea msaada wowote. Tunakufa kwa njaa, tunahitaji chakula.
Ena cha ben yu wan yin mi wo ke bu cham.
Mkurugenzi wa WFP Sudan Kusini Matthew Hollingworth anasema WFP itabidi kuwasaidia takriban watu 600,000 katika msimu huu, na akaongeza,
Tunafahamu kuwa tuna vifaa kwa ajili ya kazi hii na tuna watu na wadau katika eneo, lakini tuna uhitaji mkubwa wa dola milioni 58 za Kimarekani ili kutoa msaada wa haraka kwa jamii, lakini pia muhimu zaidi kuwawezesha kusimama punde tu watakapoweza kurejea nyumbani.
WFP inasema janga la COVID-19 linaendelea kudhoofisha hali ya kibinadamu ambayo tayari ilikuwa tete, lakini shirika hilo linajitahidi kuongeza msaada wake ili kuyafikia mahitaji ambayo yanaongezeka.
Na sasa basi ni mashinani, tunamsikiliza Lilian Mwamdanga, meneja wa mradi wa kuwawezesha wanawake kiuchumi kutoka shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake au UN Women nchini Tanzania, akielezea kuhusu mradi waliouzindua hii leo wilayani Ikungi mkoani Singida nchini Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA kwa ufadhili wa shirika la ushirikiano wa kimataifa la serikali ya Korea Kusini KOICA.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa Tanzania UN Women kwa kushirikiana na UNFPA kutokana na ufadhili wa KOICA tunazindua mradi ambao unalenga kufikia usawa wa kijinsia kwa kuwezesha wanawake na wasichana kiuchumi, lakini pia katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Mradi huu utafikia katika kipindi cha miaka mitatu utafikia wanawake na wasichana wapatao 2350. Utakuwa na shughuli mbalimbali, vipengele mbalimbali. Malengo ya mradi ni mawili. Dhima ya kwanza ya mradi ni kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia kilimo, na tunalenga mnyororo wa thamani wa mboga mboga na alizeti. Lakini pia lengo la pili ni kutokomeza na kuwezesha kuzuia ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Singida ambao tunazindua leo kwa upande wa Singida. Lakini mradi huu pia Tutafanya shughuli katika shughuli nilizozitaja katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Msalala.
Shukrani sana Lilian Mwamdanga, na natumai kwamba mtaendelea kutia nuru kwa wanawake na wasichana huko mkoani Singida na Tanzania kwa ujumla. Nami natamatisha habari za UN siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari na makala. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote walifanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.